Binadamu tumeumbwa kimaajabu sana. Tunaweza tukatafsiri mfumo wa maisha yetu na ya hapo baadaye kwa kutumia viungo vyetu ambavyo tunavyo, hasa viungo kama mikono. Zaidi ya 97% imeweza kubeba ujumbe mkubwa sana wa maisha yetu ya hapo baadaye, hivyo kufanya wanajimu na watu waliokuwa kiimani kutumia ishara za mikono yetu kutafsiri maisha yetu ya hapo baadaye. Na leo nimekuletea makundi haya matatu kama unavyoyaona hapo kwenye picha hii. Kuna kundi A, kuna kundi B na kuna kundi C. Yote haya nakwenda kuyaelezea. Pindi utakapoona ishara hizi ujue maana yake, na itakusaidia sana katika maisha yako na kutambua wewe ni nani, una kitu gani ndani yako na inabidi ufanye nini. Hii ni njia ya kuweza kujitambua. Tuanze na kundi A. Kundi A hujulikana kama furaha, ucheshi na uhalisia katika maisha. Kama kidole chako cha pete ni kirefu kuliko kidole chako cha pili kutoka lilipo dole gumba, basi tambua utakuwa na asili ya ucheshi, upendo. Pia utakuwa mtu ambaye una maongezi mazuri yenye utashi. Katika kuongea kwako utawavutia sana watu, utakuwa unakubalika na watu wengi na uwezo mkubwa wa kukabiliana na matatizo. Ikitokea umekosekana kwenye kundi la watu, watakukumbuka sana uwepo wako, kwa sababu una kitu ndani yako ambacho ukiwa nao utawafanya wawe na furaha, ucheshi na kupenda kuwa karibu na wewe. Kwa hiyo kama vidole vyako vina mpangilio wa kundi A, basi tambua kuwa wewe una thamani kubwa sana kwenye jamii na unajua namna ya kuishi na watu. Hongera sana kwa wewe mwenye kundi A. Kama ukitaka kujua zaidi, acha komenti yako hapo chini ama swali, nitaweza kukujibu kwa ufasaha kabisa swali lako. Tuhamie kwenye kundi B. Ili kundi linajulikana kama kujiamini, kufanya kazi na maarifa mengi. Kama kidole chako cha pili kutoka lilipo dole gumba ni kirefu kuliko kidole cha pete, basi tambua ya kwamba una asili ya kujiamini, una kipaji kikubwa katika kazi. Pia ni mtu anayejua kupambana na fursa, yaani ikitokea dili utalifanya kwa usahihi. Pia hawa watu kundi B sio watu wa kukata tamaa. Vile vile hawa watu wanafaa katika uongozi kwa sababu ya kujiamini kwao, na wana kipaji kikubwa katika uongozi, na uongozi wao huwa bora zaidi. Na kingine, hupenda kuwashawishi watu kupambana na fursa zinazojitokeza katika jamii na kujihusisha na kazi mbalimbali zenye kipato cha aina yoyote. Lakini wanakuwa na kauli yao moja ambayo inasema kwamba ili mradi mkono uende kinywani. Hongera sana kundi B. Kama upo kundi hili, basi tambua wewe ni mtu muhimu sana katika jamii. Basi tushamaliza kundi A, tumetoka kundi B na twende kundi C kama unavyoona hapo kwenye picha. Kundi hili hujulikana kama amani, furaha, upendo na thamani ya maisha. Mara nyingi watu walio katika kundi hili C, kidole chao cha pete kinakuwa kinalingana na kidole cha pili kutoka kilipo kidole gumba. Watu hawa kundi C mara nyingi huwa na asili ya uwazi, wanapenda kuelezea hisia zao. Pia ni watu wasiopenda ugomvi. Mara nyingi jamii ya kundi hili hupenda sana kusisitiza amani na wanapenda sana kuishi maisha yenye furaha wakati wote, huku yakiambatana na upendo mkubwa mno. Pia mtu aliye katika kundi hili mara nyingi hupatikana wanawake ambao tunawaita wife material na wanaume ambao tunawaita gentlemen, maana hubeba uhalisia wa maisha na wanatambua thamani ya kuishi na watu mbalimbali.
Ukisisitiza upendo na kushare vitu mbalimbali na jamii na mambo mengine mengi ambayo yanahusiana na kuchangamana na watu wengi, kusaidiana. Na mara nyingi hawa watu huwa ni washauri wakubwa au tunasema makansela. Wanafaa sana kwa sababu mara nyingi hutenda haki katika kufanya maamuzi yao. Hongera sana pia watu wote ambao wapo kundi hili C. Asanteni sana kwa kuchukua dakika chache hizi kusikiliza haya machache nilionayo. Pia wenye matatizo mbalimbali usikate tamaa. Mungu yupo pamoja nawe, atatatua matatizo yako yote. Cha msingi ni kumwomba yeye, yani never give up. Usikate tamaa kamwe katika maisha yako. Asante kwa kuwa pamoja nami. Subscribe channel hii, pia unaweza kushare kwa marafiki zako. Asante.